Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Emes Online TV katika kipindi chetu cha Kweli Yote, na leo mtakuwa na mimi kwa majina yangu naitwa Neema Muumba. Tutaenda kuangalia maneno ya Mungu kwa kifupi sana. Tutaenda kuangalia somo letu linasema kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tutaenda kuangalia kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4. Nitasoma ule mstari wa 23. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitazungumzia namna ambavyo tunatakiwa tumwabudu Mungu na tuweze kumpa Mungu furaha, yani tuweze kuuridhisha moyo wa Mungu, maana Mungu wetu anapenda kuabudiwa, na kitu ambacho Mungu alikuumbia mimi na wewe ni kwamba tumwabudu Mungu. Anapoabudiwa anafurahi. Mungu anapoabudiwa anajibu mahitaji yetu, anashuka, uwepo wake unashuka katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni maneno ambayo Yesu Kristo alikuwa anazungumza na huyu mama hapo kisimani. Ukisoma hii habari kuanzia mstari wa kwanza utaona Yesu Kristo anamwambia, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Maana Mungu anawatafuta watu kama hao. Kwa hiyo Mungu wetu anatafuta watu ambao watamwabudu, watamfurahisha moyo wa Mungu, watu ambao watamfanyia Mungu ibada halisi. Ukisoma kitabu cha Isaya 66 anasema ni mtu gani anayemwangalia? Anasema ni mtu yule ambaye roho imepondeka mbele zake, roho yake imepondeka mbele zake, mtu ambaye anatetemeka anapolisikia neno la Mungu, mtu ambaye ametoa moyo wake, ameitoa roho yake kuabudu katika roho na kweli, kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika Yohana Yesu Kristo anamwambia huyu mama kwamba saa ni sasa ya kuabudu. Saa ni huu wakati ambao sisi, mimi na wewe, tunatakiwa tumwabudu Mungu katika roho na kweli, na si wakati mwingine, ni wakati wa sasa hivi. Ninapozungumza na wewe mpenzi mtazamaji, huu ni wakati ambao Mungu wetu anatutafuta mimi na wewe tumwabudu. Isaya 66 anasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na duniani ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio ulifanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini ametaja mtu? Anasema lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Kwa nini hakusema vitu vingine ambavyo alivifanya yeye mwenyewe Mungu? Lakini Mungu wetu anataka mtu ambaye roho yake imepondeka mbele zake, roho yake imenyenyekea mbele za Mungu. Ametoa moyo, ametoa roho yake kwa ukamilifu ili amwabudu Mungu katika roho na kweli. Ukisoma Zaburi 51 sura 51 mstari wa 10, Daudi anamuomba Mungu, anamwambia Mungu, niumbie moyo safi, alafu anasema niumbie kwa upya roho iliyotulia ndani yangu. Kwa hiyo Mungu wetu anaweza akatufanya upya na tukaweza kumwabudu katika hali ya kumpendeza. Anasema nawatafuta watu kama hao.
ili waniabudu. Kwa hiyo ni jukumu lako, ni jukumu langu kuhakikisha kwamba tunamfurahisha Mungu kwa kumwabudu katika roho na kweli tukiwa hapa hapa duniani. Maana Yesu anamwambia mama kwamba saa ni sasa ambayo waabuduo halisi, waabuduo halisi maanake watu ambao roho zao zimefanywa upya kwa neno la Mungu, roho zao zimenyenyekea mbele za Mungu, roho zao zinamtafuta Mungu usiku na mchana pasipo kuchoka. Hao pekee Mungu anawahitaji wamfanyie ibada, wamfanyie kuabudu halisi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tunatakiwa tumwambie Mungu azifanye hizi roho zetu kwa upya, roho zilizotulia, roho ambayo haina masumbufu, haijajawa na masumbufu ya dunia, roho ambayo haina kutangatanga na dunia, roho ambayo imetulia mbele za Mungu, roho ambayo iko tayari kusikia kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo 3:22, tuone ni kwa nini Mungu anataka mtu amwabudu. Inasema Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Ni pointi yangu ni hapa kwamba sisi tumeumbwa kama Mungu, sisi ni mfano wa Mungu, mimi na wewe. Ndio maana Mungu anasema ni mtu, hakusema ni vitu, wala hakusema labda ni mbingu, labda ni wanyama, lakini akasema ni mtu. Maana yake ya kwamba mimi na wewe pekee tunaweza tukamtimilizia Mungu hii njaa yake ya kuabudiwa. Maana Mungu ana njaa ya kuabudiwa, Mungu ana kiu ya kuabudiwa. Daudi alijua, ndio maana akamwambia Mungu ya kwamba Mungu, ninaomba uniumbie moyo safi, alafu uifanye upya roho yangu. Roho yangu, roho yako inatakiwa ifanywe upya na Mungu mwenyewe, ili mimi na wewe tumpe Mungu ibada halisi, ili mimi na wewe tujue jinsi ya kwenda mbele za Mungu kwa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni jukumu lako, ni jukumu langu kuabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa kufanya hivyo, mimi au wewe ukifanya hivyo utakuwa umempa Mungu pumziko. Maana kuna Isaya 66 anasema ni mahali gani pa kupumzika? Pumziko la Mungu ni kuabudiwa. Na kuabudiwa kwa namna gani? Tumejifunza kwamba ni kuabudu katika roho na kweli. Kwa hivyo mteule mtakatifu wa Bwana, tunatakiwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kama tulikuwa tunazembea katika hilo eneo, ni jukumu letu sasa kuamka katika hilo eneo tukamwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi namshukuru Mungu kwa neema hii ambayo amenipa kuzungumza na wewe, kukukumbusha, maana tunakumbushana. Naamini kabisa utakuwa umepata kitu kupitia ujumbe huu wa leo. Mungu akubariki sana na usiache kufuatilia vipindi vyetu katika MS Online TV ambavyo vinakujia siku zote katika mfululizo huo, na Mungu atakubariki sana. Asante.